Cha Zaburi ya 150. Nitataja vifungo vichache pale na mimi tuko na vifungo visivyozidi 6, na nitaomba sana msomaji mzuri Mama Tabita Mwende, tuelekeze kwa ajili ya hiyo vifungo, na najua kwamba Bwana atakubariki. Karibu sana.
Zaburi 150 kuanzia penyewe inasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amen. Tamka neno juu ya hiyo maana.
Tuamini na tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele zako wakati mwingine. Tazama, ni neno tu ambayo umeandaa ili tukapate kusikia. Mungu, wacha anapo tutafsiria neno ili likakae ndani yetu na kutenda jambo, kabadilishe maisha ya mmoja ama ya wawili. Mungu, nasi tutasema ni asante. Mnenaji mpe yako na ukamtoe yaliyo yake, ili naye akaendelee kukutendea kazi yako. Tukiona yote tasa kusema ni asante. Kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Barikiwa sana. Jiko niniangalie. Praise be to Jesus. Yaani Daudi anaanza kwa kusema haleluya. Unasikia hiyo ujumbe? Yaani ni kitu cha kufurahisha mbele za Bwana. Kwa hivyo huyu mtumishi anaanza katika hali ya furaha, anasema ya kwamba haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Uliza mwenzako, umekuja kufanya nini hapa? Haleluya. Umekuja kuona vile watu wanamsifu Mungu, ama wewe pia umekuja kumsifu Mungu? Kwa sababu kama umekuja kuona vile watu wanamsifu Mungu, kuna watu watasifu kama wewe ukiangalia. Lakini kama wewe pia umekuja kumsifu Mungu, basi sisi wote tukuwe na nia moja ya kwamba inapofika wakati wa sifa, si wewe na mimi tumsifu Mungu. Haleluya. Huhitaji kuambiwa piga makofi ndio upige. Huhitaji kuambiwa piga kegelegele ndio upige. Lakini jua tu ya kwamba kila kimenileta hapa leo ni kwa sababu ya kufanya nini? Kumsifu Mungu. Praise be to Jesus. Tuendelee. Nimebakisha ngapi mtumishi wa Bwana dakika? Neno linasema msifuni katika anga la uweza wake. Kwa hiyo kuna anga ambayo unafaa uingie, anga ya uwezo wa Bwana, si anga kama hii ya kawaida. Ni anga katika kiwango kingine ambayo kinataka umwagike wote katika hiyo anga. Ninataka nikuelekeza kwa mtu anaitwa Daudi. Wakati sanduku la Bwana lilikuwa limetoka kwa Wafilisti, Daudi akiwa amefika juu ya madhabahu ya Bwana, alienda katika anga nyingine, akaanza kumsifu Bwana katika hiyo anga. Hata wakati mawazi ilitoka hakujua. Haleluya. Na hiyo ndio anga ninataka waimbaji wote wawe wasifa na wale ambao wamekuja sisi tu kuwa support. Tunataka kila mtu anaposifu Bwana enda katika anga nyingine, anga ambayo uwezo wa Bwana unapatikana. Haleluya kanisa. Napoendelea nikimaliza, anasema msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo na baragumu. Ninaamini hapa kuna kitu Bwana ametendea kila mtu. Haleluya. Na kama kuna kitu Bwana amekutendea, basi situmie hiyo fursa ya kuambia Bwana, hakika kama si wewe singekuwa mahali hapa, kama si wewe singekuwa na hili neno ama lile limefanikiwa. Lakini kwa sababu ya hiyo yote nimekuja hapa ili nikutukuze. Yaani nionyeshe tu sina cha kukulipa, but I can just worship you. Amen. Na ninaamini ya kwamba tutafanya hivyo. Amen. Wacha niende kwa kumaliza. Anasema msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa mantari na kucheza, ni maneno hiyo. Msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Neno limeanza kwa haleluya.
Alafu limemaliza kwa haleluya. Sijui kama unapata hiyo ujumbe. Kwa hiyo as I rest my case, ni furaha yangu ya kwamba unapokuja mahali vile umefika hapa, fanya kile kimekuleta, do your best and leave the rest to the Lord. Amen. Please, can you tell your neighbor, neighbor, I'm expecting you to do your best. This wonderful evening, may you do your best so that the Lord